Inafurahisha sana kuwa katika mpango wa Mungu, kile Mungu anachotaka, kile anachotenda, kuona hili neno lililo hai likiishi katika bibi harusi wake aliye hai likiwa limetimizwa mbele ya macho yetu kabisa na kuwa sehemu ya hilo. Kama Yesu angekuwa hapa, amini nakwambia, ningekuwa mwanafunzi wa Yesu. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo kupitia mjumbe huyu. Amina, amina. Sasa baadhi ya watu hawaelewi kabisa kuhusu makanisa ya kanda ya majumbani. Najua wengi wanayakimbia, bali bila shaka hawaelewi. Sisi tunajua kwa sababu yamebadilisha maisha yetu na maisha ya familia zetu. Kumekuwa na badiliko lililotukia ndani yetu, na sio tu hilo. Je, unatambua ya kwamba ni Mungu anayempa mafunzo bibi harusi wake? Anatupa mafunzo. Mungu yeye afanye jambo lolote shagalabagla, yeye ulitenda kamilifu. Ikiwa na wewe ni mshiriki wa mwili wa Yesu Kristo, wewe pia siku moja utakuwa na kanisa la kanda la nyumbani. Lo, ni ajabu! Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Jinsi gani basi zilivyo muhimu ibada zetu za kanda za majumbani. Hebu na tusikie kile asemacho na kile kitakachotukia. Najua mlisikia jambo hilo, mlisikia wiki iliyopita. Nataka kuliwekea vito kadhaa vya thamani hasa. Bwana tukuzwe. Ni ujumbe ulioje kujua kwamba mimi ni sehemu ya ile mbegu ya asili, sijatiwa mimba na lolote ila neno hili, nami nimetiwa mimba nalo. Amina. Asifiwe Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Mwaweza kuketi. Sasa naamini kwa moyo wangu wote ya kuwa hivyo ndivyo itakavyomalizikia. Kutakuwa kama muungano, kususiwa. Sehemu zote kama hii hapa zitafungwa. Ananena kuhusu hapa maskanini, na hamwezi kunena isipokuwa muwe na ruhusa au leseni kutoka kwenye shirikisho hili la makanisa ili kufanya ibada. Anasema jambo hilo litatukia. Kwa hiyo watalifunga ili kanisa, watayafunga makanisa yote ambayo hayaji chini ya shirikisho hilo la makanisa. Atendavyo kama alivyotueleza hapo kabla, hilo baraza la ekumeni lishafanyika na kuondoka kwa muda mrefu sana, lakini Bwana amelishikilia hilo. Hajaacha jambo hilo litendeke bado. Tutaingilia jambo hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo bibi harusi watakuwa na uwezo wa kufanya ibada katika njia asilia ya makanisa ya majumba na maeneo kama hayo, lakini tutakuwa bado tungali tunalo kanisa. Bwana asifiwe. Ndiyo. Haleluya. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Mwaweza kuketi. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakuwa bado tungali tumeungana pamoja, tumeungana ulimwenguni kote kwenye neno hili. Kwa hiyo safari, kama wao hawawezi kufanya hivyo, sisi tunaweza, tutajua, nasi hatutaikosa hata ibada moja. Jambo hilo halitatuathiri hata kidogo. Je, tutadumu kuwa pamoja? Hakika tutadumu kuwa pamoja, na kuna kitu kimoja kinachotukusanya pamoja, neno hili. Nami naamini jambo hilo litakapotukia haitakuwa mbali sana kabla ya kuja kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lileteni. Ndiyo. Bwana asifiwe. Mwaweza kuketi. Nilimsikia mmoja wa marais walimuuliza watu wa ndoa za jinsia moja, ushoga na usagaji, chochote walicho wakiuliza kuhusu kuyafunga makanisa, mambo hayo. Sijui ikiwa mlisikia au la. Ni kama lo, jamani, aibu jinsi gani! Waingiapo agizo la kwanza la ibada waliuliza kama hawaamini kuhusu ndoa ya jinsia moja, ushoga na usagaji, yote hayo na makanisa yote yasiyo ya kinabii na madhehebu yote yatafungwa kama hawaamini hayo. Ikaenda kwamba hayo itakuwa moja ya agizo langu la biashara. Ni kama teueni hilo dude kubwa. Amina.
Hatumsukumi nje, mwingizeni ndani.
You know what I mean by that.
Mnaweza kuketi.
Because it'll bring the coming of the Lord, and it'll happen so quick.
Mwaelewa ninalomaanisha kwa kusema hivyo, kwa kuwa hilo litaleta kule kuja kwa Bwana nako kutatukia haraka sana.
And they all think that way. But God's got a time.
Sote tunawaza jinsi hiyo, lakini Mungu anao wakati, anao mpango.
He's got a plan. And that's what he told us. And spoken word is the original seed.
Ndo maana alituambia katika ule ujumbe, lile neno lilo neno ndilo mbegu ya asili.
God had a plan. Everybody just gets a little bit anxious about it.
Mungu anao mpango. Hebu na tulidadavue kidogo hilo.
Remember, there will be such a denominational gathering.
Kumbukeni, kutakuwa na kuungana kwa madhehebu hivi karibuni, kutakuwa kubaya, nao watajiingiza katika shirikisho hili la makanisa, na kisha aina ya kanisa kama hili hapa litaachishwa kuutendaji kazi kama tu vile wajuavyo.
Pretty soon, it'll be terrific. And they will bring themselves together into this federation of churches. And then this kind of church will be put out of operation as far as they know.
Woo! Ndiyo,
We'll still be having church.
tutakuwa bado tungali tunalo kanisa. Asifiwe Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Utukufu. Amina, amina. Kama tu vile wajuavyo, aliona na kujua kwamba jambo hili lingetendeka.
As far as they know, he seen and knew that this was going to be happening.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord.
Ni lini jambo hili litatendeka?
When is this going to take place? Very, very soon.
Hivi karibuni sana.
How do you know that, Brother Joseph?
Umejuaje jambo hilo, ndugu Joseph?
He told us last Sunday what was going to happen.
Alituambia Jumapili iliyopita kile kingetendeka. Alitueleza ni lini jambo hilo lingetukia.
He told us when it was going to take place. Did you guys catch it?
Je, mnayo ratiba? Mngeinua mikono yenu basi.
Nobody's going to raise their hand.
Hebu.
He said, when the Spirit falls and there becomes a move amongst the people, the church of God will be ousted.
Alisema wakati Roho amwagikapo kunakuwa na mtikiso miongoni mwa watu, nalo kanisa la Mungu litatupwa nje.
The Spirit's falling, and there's a move amongst the people.
Roho anamwagwa na kuna mtikiso miongoni mwa watu, yuwaja.
It's coming. It's happening right now.
Hilo linatendeka sasa hivi.
You're witnessing it right now, what he was talking about.
Mnalishuhudia jambo hilo sasa hivi, kila alichokuwa anazungumzia. Jina la Bwana lisifiwe. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Mwaweza kuketi. Napenda jambo hilo.
I love that. When the Spirit falls and becomes a move amongst the people.
Wakati Roho amwagikapo kunakuwa na mtikiso miongoni mwa watu. Tunaishi katika wakati huo hasa, wakati huo hasa.
We're living in that time, in this very time. The Spirit is now falling, and we see the moving of the Holy Spirit within the bride of Jesus Christ, recognizing exactly who we are and that the time that we're living in.
Roho anamwagwa sasa hivi, nasi tunaona mtikiso wa Roho Mtakatifu ndani ya bibi harusi, tukijitambua kabisa sisi ni nani na katika wakati tunaoishi.
There's never been a time like this.
Hakujawahi kuwa na wakati kama huu.
It wasn't for back there the same thing in the time.
Haukuwapo huko nyuma jambo lile lile.
Brother Branham thought then, this is it.
Wakati ndugu Branham aliwaza basi hilo ndilo, hakukuwa na lolote la kuzuia jambo hilo, lakini Mungu alikuwa nao wakati na mpango.
He doesn't see nothing that's hindering it. But God had a time and a plan. Thank God for that.
Mungu ashukuriwe kwa jambo hilo.
So it's important to have our home take churches.
Kwa hiyo ni muhimu kuwa na makanisa yetu ya kanda ya majumbani.
When the rest of the churches who don't know what to do, we do, because that we've been in training.
Wakati makanisa mengine yote hawajui nini cha kufanya, sisi tunajua, kwa sababu tumekuwa katika mafunzo, na hayo yatukiapo hatutapoteza kanisa letu wala mchungaji wetu.
And when it happens, we won't lose our church or our pastor.
Woo! Amina. Asante Bwana.